السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah jalla wa ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka mafanikio ya hakika hapa duniani na akhira twendako ndani ya kumcha yeye. Yaqulu jalla wa ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wale ambao wanamcha Allah jalla wa ala mahala pa mafanikio watakuwa katika janna. Ama khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim, tutakumbushana na kunasihiana juu ya uwajibu wa kuwalea watoto katika malezi ya sawasawa, malezi mema. Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake kwetu ametujalia neema ya watoto. Yaqulu jalla wa ala, lillahi mulku samawati wal ardi, ni wa Allah tu ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba Allah subhanahu wa ta'ala anachokitaka. Yahabu liman yasha'u inathan, anampa anayemtaka katika waja wake watoto wa kike. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, na anampa anayemtaka katika waja wake watoto wa kiume tu. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au Allah subhanahu wa ta'ala anamchanganyia baina ya wanawake na wanaume. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na anamfanya Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake anayemtaka kuwa ni tasa, hapati kizazi. Innahu alimun qadir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mwenye uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutupa neema hii ya watoto akatuwajibishia kuwalea watoto hawa katika malezi mema, malezi ya sawasawa ambayo yeye anayaridhia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za wale ambao wapo katika mamlaka yenu, wapo katika usimamizi wenu, ziokoeni nafsi zao hal kadhalika na moto. Waquduha an-nas wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Allah subhanahu wa ta'ala anausifia moto ambao tunatakiwa sisi tuziokoe nafsi zetu na nafsi za wale ambao wapo katika usimamizi wetu.
Moto ambao kuni zake watu na mawe. Allah jalla waala anasema alaiha malaikatun ghiladhun shidadun, wanaosimamia moto huo malaika wasusuwavu wa nyoyo, malaika wakali wenye nguvu. La yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah jalla waala malaika wao wakati wowote ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanatekeleza yale ambayo wanaamrishwa. Yaqulu baadhi ahli alilmi, wanasema baadhi ya wanawachuoni, fal ayatu aslun adhimun fi wujubi ri'ayati alawladi wa tarbiyatihim. Hii aya ni msingi mkubwa juu ya ulazima ya kuwachunga watoto na kuwalea, wal inayati bi ahwalihim, na kuzipatiliza hali zao. Yaqulu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alipokuwa akielezea na kuisherehesha aya hii akasema, adibuhum waallimuhum, waadabisheni na muwataalamishe misingi ya sawasawa ya dini yao. Al-Imam Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi alipokuwa akisherehesha na kuielezea aya hii akaifafanua kwa kusema ya kwamba wa wiqayatul ahli wal auladi, na kuwakinga kuwaokoa wake na watoto, bitaadibihim, hilo linapatikana kwa kuwaadabisha wao adabu za Kiislamu, wa taalimihim, na kuwafunza wao kuwataalamisha dini yao ya Kiislamu, kuwafunza misingi ya sawasawa ya dini yao, wa ijbarihim ala amrillah, na kuwateza nguvu, kuwalazimisha wale wote ambao wapo katika mamlaka yako na usimamizi wako juu ya kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema al-Imam Sa'd rahmatullahi alayhi, fala yaslamu al-'abdu, hatosalimika mja yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa idha qama bima amara Allah bihi fi nafsi, isipokuwa atakaposimama kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuamrisha yeye katika nafsi yake, wa fi man yadkhulu tahta wilayatihi, na kwa wale ambao wanaingia katika mamlaka yake, minazawjati wal auladi wa ghairihim mimman huwa tahta wilayatihi wa tasarrufihi. Anasema al-Imam Saadi, na kuwasimamia watekeleze yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha wale ambao wanaingia katika usimamizi wake, nao ni wake na watoto na wengineo ambao wapo katika usimamizi wake. Ndugu zangu katika imani, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu na amani ziwe juu yake, muru abnaakum bis-salah, wa amrisheni watoto wenu ibada ya sala, li 7 sinin, katika umri wa miaka 7, wadribuhum alaiha li'ashri sinin, na wapigeni watoto hao juu ya hiyo sala wakawa wanazembea wakifikia umri wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji'i, na tofautisheni baina yao katika kulala. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi alipokuwa akielezea hadithi hii akasema, fi hadha al-hadithi thalathu adab, katika hadithi hii kuna adabu tatu. Akasema al-Imam Ibn al-Qayyim, adabu ya kwanza, amruhum biha, kuwaamrisha hao watoto juu ya utekelezaji wa ibada ya sala, wa darbuhum alaiha, na kuwapiga hao watoto liashri, watakapofikia umri wa miaka 10, watafriqu bainahum fil madaji, na kuwatofautisha baina yao katika malalo. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafunzo yake katika hadithi ambayo ameisimulia al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi, mwanamme ni mchungaji kuhusiana na watu wa nyumbani kwake, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye ni mwenye kuulizwa kuhusiana na uchunga wake, namna gani ameusimamia ule uchunga ambao amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. As-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu anasema, adib ibnak, muadabishe mtoto wako, fa innaka mas'ulun an waladik, haika yako wewe ni mwenye kuulizwa na Allah yaum al-qiyama, Utaulizwa kuhusiana na mtoto wako, madha adabtahu wa madha allamta, namna gani umemadabisha mwanao na namna gani umemfunza mwanao. Wa innahu mas'ulun an birrika wa tawa'iyatihi lak, na yeye mtoto ni mwenye kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wema wake kwako, namna gani amekufanyia wema na namna gani utiifu wake kwako. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi يقول قال بعض أهل العلم, ومسيما baadhi ya wanawachuoni, inna Allah yas'alu alwalida an waladi, hakika ya Allah atamuuliza mzazi kuhusiana na mwanawe yaum alqiyama, qabla an yas'ala alwalada an walidihi, kabla hajamuuliza mtoto kuhusiana na mzazi wake. Fa innahu kama anna lilabi ala ibnihi haqqan, hakika kama ilivyo kwa baba ana haki juu ya mwanawe, falibni ala abihi haqqun, bas hal kadhalika ana mtoto kwa baba yake haki. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia miongoni mwa sababu za kutengenea mtoto kuwa katika malezi ya sawasawa ni wazazi wao, na halikadhalika amejalia sababu miongoni mwa sababu za kuharibika mtoto ni wazazi wao. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallama amelisema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa katika maumbile sahihi ya Uislamu, anazaliwa katika maumbile ya sawasawa ya kumpwekesha Allah jalla waala. Fa abawahu yuhawidani, wazazi wake wawili ndio wanaweza wakamtia kwenye Uyahudi au yunasiranihi au yumajisani, au wanaweza wakamtia katika unasara au majusi, namna gani watakapokuwa wanamlea mtoto wao. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu, yule ambaye atakayepuuzia kumfunza mwanawe yale ambayo yatamnufaisha, watarakahu suda, na akamuacha bure anazurura hampatilizi, faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa. Anasema Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, atakuwa mzazi huyo amemkosea mwanawe huyo upeo wa kumkosea. Wa aktharu al-auladi, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, wa aktharu al-auladi, na watoto wengi, inma jaa fasaduhum min qibali al-aba, hakika si vinginevyo umekuja uharibifu wao kutokea kwa wazazi wao, wa ihmalihim lahum, na kuwapuuzia kwao hao watoto, wa tarki ta'limihim faraid ad-din wa sunana, na kuacha kwao wazazi kuwafunza watoto wao misingi ya dini, faradhi za dini na suna zake. Faadauhum sighara, yaqulu Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, wakawapoteza watoto wao katika hali ya utoto. Falam yantafi'u bi anfusihim, ikawa watoto kwa sababu ya kutelekezwa hawajanufaika wao wenyewe. Walam yanfa'u abaahum kibara, na hawatawanufaisha wazazi wao, hawajawanufaisha wazazi wao katika hali ya utu uzima. Ndugu zangu katika imani, wanawachuoni wanatupa maelekezo namna gani tutawalea watoto katika malezi ya sawasawa. Miongoni mwa misingi ambayo wanatupa katika upande wa malezi, antakuna qudwatan hasanatan liwaladik, wewe mzazi, wewe mlezi, unatakiwa wewe kuwa ni kiigizo chema kwa mwanao. Fa idha amartahum, utakapowaamrisha watoto wako jambo la sawa, fakun awwala man yamtathilu, wewe kuwa wa kwanza ambaye anayetekeleza jambo hilo. Wa idha nahaitahum, na unapowakataza wao, wa idha nahaitahum fakun awwala man yantahi, wewe kuwa wa kwanza ambaye unakomeka na kulifanya jambo hilo, wewe kuwa ni kiigizo chema kwa mwanao. Al-Imam Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, salahul walidina bil ilmi wal amal, kutengenea kwa wazazi Kwa ilmu na kuifanyia kazi ilmu, min a'dhami al-asbab li salahi auladihim, ni miongoni mwa sababu kubwa za kutengenea watoto wao. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anakemea vikali mtu akawa anayaamrisha mazuri ikawa yeye hayafanyii kazi, na anayakataza mabaya ikawa yeye ndio anayafanya mabaya hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi ambao mmeamini, kwa nini hamfanyi yale ambayo mnayasema? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, yawe makubwa machukivu mbele ya Allah nyinyi kusema yale ambayo hamyafanyi. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wazazi au walezi tunaowalea watoto tuwe ni kiigizo chema. Tusitaki kwamba watoto wanyooke sisi wenyewe tumepinda. Lazima tuwe katika mstari wa sawasawa. Katika mambo ambayo wanaochuoni wanatuelekeza katika upande wa malezi ya watoto, an nuawidahum ala muraqabati llah, kuwazoesha watoto juu ya kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, kuingiza hofu ya Allah kwenye nyoyo zao, na tusiwazoeshe kutuogopa sisi. Na hili wanalifanya wengi katika walezi, wanawazoesha watoto wao kuwaogopa wao binafsi, kwa maana ya kwamba mzazi au mlezi anapokuwa mbali na mwanawe, mtoto anafanya analolitaka kwa sababu yule anayemuogopa hayupo. Na hivi ndivyo wanavyofanya wengi katika walezi. Kwa hiyo wanawachuoni wanatuelekeza namna ya kuwalea watoto, tuwazoeshe kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumchunga Allah jalla waala. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapandikiza tauhidi kwa kijana mdogo katika wakati huo, Abdullah ibn Abbas, anamwambia ya ghulam inni uallimuka kalimat, e kijana, mimi nakufunza wewe maneno. Ihfadhillah yahfadhka, muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anapandikiza tauhidi, anamjenga Abdullah ibn Abbas katika malezi ya sawasawa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia namna walivyokuwa watu wema katika upande wa kuwalea watoto wao, namna walivyokuwa wanalea katika mlango wa tauhid, na wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala popote watakapokuwa. Allah jalla wala anatusimulia katika suratu Luqman namna Luqman al-Hakim alipokuwa anamlea mwanawe, anamwambia ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin, ewe mwanangu, hakika ya jema au ovu likawa uzito wa punje ndogo tu ambayo inatokana na khardal, na jema hilo au ovu hilo, fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi, likawa katika jabali au mbingu au likawa ndani ya ardhi, yati biha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atalileta yaum alqiyama, atalidhihirisha, atalihudhurisha na atalilipa, atamlipa mfanyaji wa jema hilo au ovu hilo. Inna Allaha latifun khabir, hakika ya Allah ni mjuzi wa mambo ya ndani, ni mjuzi wa mambo ya dhahir. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyotusimulia namna walivyokuwa watu wema wanawalea watoto wao, na namna gani sisi tutapata mafunzo katika aya hii katika upande wa kuwalea watoto wetu. Kwa hiyo katika makosa ambayo wanayafanya wengi katika wazazi, kuwalea watoto wao, kuwaogopa wao nafsi zao. Na hili linatokea sana, mtoto anapofikia umri wa kutomuogopa mzazi wake, ndio anafanya lile analolitaka, kwa sababu tena hana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halikadhalika wanawachuoni wanatuelekeza katika upande wa malezi, malezi ya sawasawa. Tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara kuwatengeneza watoto wetu wale ambao tunawasimamia, na tutahadhari juu ya kuwaombea mabaya, kuwaombea laana wale ambao tunawasimamia watoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallama amelikataza hili aliposema, la tad'u ala anfusikum, msiziombee mabaya nafsi zenu, wala tad'u ala auladikum, Na wala msiombee mabaya watoto wenu, wala tad'u ala amwalikum, na wala msiombee mabaya mali zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza jambo la kuwaombea mabaya watoto wetu, lakini wazazi wengi hasa wanawake, wakati wanapokasirishwa na watoto wanatamka lolote, wanamtukana mtoto au wanamsema kwa maneno mabaya kabisa na wanamuombea laana, jambo ambalo Uislamu umekataza. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akayakubali maombi yale katika wakati ule, ikawa ni hasara kwa mtoto na kwako wewe mzazi. Allah jalla wala analielezea jambo hili ndani ya Qur'ani katika suratul Isra, yaqulu jalla wa ala wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khair, na mwanadamu anaomba shari kama vile kuomba kwake khairi. Wa kana al-insanu ajula, na mwanadamu ni mwenye pupa, ni mwenye haraka ya kutaka mambo yake yawe kama vile anavyotaka. Al-Imam Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi alipokuwa akielezea na kuisherehesha aya hii akasema, wa hadha min jahli al-insani wa ajalatihi, na hili ni kwa sababu ya ujinga wa mwanadamu na haraka yake, haithu yad'u ala nafsihi wa auladihi wa malihi bisharri inda al-ghadab, namna ambayo anaiombea vibaya nafsi yake na anawaombea vibaya watoto wake na anaiombea vibaya mali yake wakati anapokasirika. Wayubadiru bidhalika duai, na anafanya haraka kuyaomba maombi hayo, kama yubadiru biduai fil khair, kama anavyofanya haraka anapopupia kuomba dua za khairi. Ndugu zangu katika imani, katika makosa ambayo wanayaingia wengi katika walezi ni kuwaombea watoto wao vibaya. Kwa hiyo tunatakiwa tutahadhari katika upande ya kulea watoto wetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam wa aqimis salat.